Ahlan wa sahlan marhaba, nimepata nafasi muru wa kuongea na mashabiki ama baadhi ya mashabiki kindakindaki wa Gor Mahia ama nje ya uga wa Kasarani, ambapo napiga nao longalonga za hapa na pale. Nataka kujua imekuwaje. Mtoto wa kike unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Rosie Otili. Naam.
Rosie Otili, umetisha zaidi ya njaa ya masika. Siku ya leo unajihisije?
Na siku ya leo na raha yenye siwezi nikaeleza. Ni raha sio na kipimo. Naam.
Wanasema raha kedekede.
Raha kedekede.
Sasa ningependa kujua siku ya leo Gor Mahia wamepata ushindi mnono wa mabao 4-1 dhidi ya Nairobi City Stars. Unajihisije?
Ni raha kedekede. Sijui ninavyoweza nikasema hiyo raha na kuiexpress, lakini na raha sana. Maanake kama hatungeshinda huu kikombe, sijui saa hizi kungekuwaje huku nje. Na raha, raha, raha nisiyeweza kueleza.
Kipindi cha kwanza Gor Mahia walikuwa na suasua, wanatoka kwenye reli wanarudi, na ilikuwa inaipa Nairobi City Stars faida balaa. Ulikuwa unajihisije wakati huo?
Pressure ilikuwa imepanda juu zaidi. Nilikuwa nina pressure, nilikuwa natetemeka mikono, hata kubeba simu nilishindwa, nikapeana kila kitu. Lakini tulipolitinga lile nyavu ku equalize second half 1-1, nilijua kikombe tunaubeba. Naam.
Na unadhani shida ilikuwa wapi?
Manake hakuwa na shida. I think shida ilikuwa tu vile players walikuwa kuna hiyo pressure, mafans walikuwa wanatarajia ushindi, na hapo mbele game ile tulicheza Wednesday, venye mafans walipatia players ultimatum mpaka mshinde huu mchezo wa Sunday, liwe liwalo, mtu afe, mtu afufuke, kikombe tunaubeba, na ilikuwa tuubebe.
Naam. Liwe liwalo. Waliwaambia wachague moja, kuzika au kusafirisha.
Naam, na wakachagua kusafirisha.
Kusafirisha. Na ningependa kujua siku ya leo zawadi imekuwa ni hewa.
Naam, zawadi ni hewa. Mpira ya Kenya kidogo iko na hitilafu zake za hapa kule hapa kule, lakini tunatumai alivyosema CS wa spoti Bwana Ababu Namwamba kwa ameleta 1xBet itatusaidia na mpira ya Kenya itaweza kuimarika.
Kampuni ya kamari hiyo.
Kampuni ya kamari, naam. Yes.
Na wewe ukiangalia kwa mtazamo wako, nadhani kuna vile tunaweza faidika kutokana na kampuni za kamari, kwa maana ukiangalia vizuri kuna wengine pia wanaongea kuhusu ile hali ya kupanga mechi, kwa lugha ya kimombo wanaita match fixing. Inakuwaje?
Match fixing yapo na hayo makampuni ya kamari pia, tukiangalia hata world all over yamesimamia matimu mengi sana kimpira na mpira zao zimeendelea.
Naam. Naam.
So mambo ya match fixing boils down to an individual player.
Sure.
Mbona wewe mchezaji ukubali kutumika na utumike kwa njia isiyo halali? Ushaelewa?
Naam.
Kwa hivyo mimi naona chenye tuna lack in Kenya kimpira ni hiyo cohesion na funds. Sijui FKF inasema vipi na wanajihisi aje pahali waliko kuwa tumeshinda. This is the 20th cup ya Gor Mahia ya hii FKF yenye tunainua kama Gor Mahia, but we are lifting it for 0 shillings.
FKF.
It's quite embarrassing, but we are here.
Zawadi hewa hiyo.
Naam. Yes.
Wewe kama shabiki kindakindaki wa Gor Mahia, msimu ujao matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu ya kwanza kama tutaiwakilisha Kenya kwenye Continentals, as a club we must sign and we must not sign average players.
Naam. Naam.
We must not sign players who are coming to warm the bench, and we must use our experienced players. Yes.
Katika zile harakati za ukunja jamvi, siku ya leo watu walikuwa wanatarajia mashabiki wafike sehemu hizi kwa wingi zaidi, lakini ukiangalia kuna baadhi ya mashabiki ambao wamesusia mechi ya leo, ambapo wameamua tu kukaa kule nyumbani wakisubiri aidha ushindi au Gor kushindwa.
Naam, yes.
Sasa ningependa tu kujua ujumbe wako kwa mashabiki kama hao.
Naam. Mashabiki kama hao siwezi nikawalaumu, manake tulikuwa tunakuja kwa huu mchezo wa leo tukiwa bado tuko na zile fikra, tukiwa bado tuko na zile fikra za 2012 kule Ugani City Stadium yaliyotokea, bado tulikuwa tunaang'ania kikombe.
Naam. Naam.
Gor inacheza na Thika United, Tusker naye ilikuwa inacheza kule kwingine, na Thika ikatushikilia draw ya 0-0. Mafans tulilia, mafans hatukuwa na letu. Alafu kwa sasa kuna wale mafans pia wana roho zile ndogo.
Naam.
Ukiangalia attendance ya leo compare na ya Wednesday, we knew we were lifting the cup on Wednesday. Lakini ya Mungu ni mengi, mpira udunda.
Nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unashabikia timu gani?
Mimi ni mwananchi, mimi mwana Yanga damu.
Mwananchi Yanga, si Msimbazi.
Naam. Mwana Yanga damu, mimi ni mwananchi.
Ah, umetisha mtoto wa kike. Asante, nimeshukuru sana.
Asante sana.
Aisee, inakuaje?
Mimi pia mwana Yanga.
Unaitwa nani?
Kwa majina Duncan Odima, shabiki sugu Gor Mahia.
Duncan Shabiki kindakindaki wa Gor Mahia.
Kindakindaki wa Gor Mahia tangu jadi. Tangu since 1968.
Leo
Sasa nilikuwa nishazaliwa, lakini hiyo ndio hapo ndio kutoka uanzilishi wa Gor.
Hapo ndio kwenu.
Mimi ndiko nilizaliwa nikapata Gor nikaendelea. Yes.
Ningependa kujua siku ya leo unajihisije? Ushindi wa 4-1 dhidi ya Nairobi City Stars. Ukiangalia unapata kama ni ushindi mkubwa zaidi. Angalia kamera.
Nakwambia vile game ilianza, first half Kipindi cha kwanza 0-0.
Kipindi cha kwanza hapo, 0-0.
Kule tukisikiza Tusker wako juu 1-0, 2-0.
Pressure inapanda.
Nakwambia mimi sijui yani. Tukianza boli second half, kipindi cha pili wakatufunga. Mimi nilitoka gate 13 kule juu nikakuja hapa chini kwa mashabiki sugu. Nakwambia nimeimba tangu. Nimeimba, hata walikuwa wananiona juu anasema kweli.
Nyimbo za kuwasifia Gor Mahia.
Kogalo tu, Kogalo tu. Kidogo 1-1.
Naam.
Tukaenda 2-1. Mimi bao ya pili sijaona, bao ya tatu sijaona. Mimi nimeona bao yetu ya kwanza na bao yetu ya nne. Hiyo time yote nilikuwa naimba tu. Yes.
Wakati Nairobi City Stars walipata bao la kwanza na kule pia ulikuwa unapata habari ya kuwa Tusker walikuwa kifua mbele na mabao mawili.
Nikafikiria City Stadium. City Stadium ile enzi. Nakwambia tulitoka 0-0 na sijui ilikuwa Thika United na kule Tusker wakashinda.
Thika United
Tukatoka hivyo. Tulikuwa na huzuni. Na unajua game ya leo ndio I think ndio game ya tatu ukihesabu kwa ile mashabiki wametokezea kwa wengi. Game ya kwanza Gor na FC, game ya pili Gor na FC, alafu ya leo ndio watu walikuwa wengi zaidi kuliko zote. So nikikompare na ile City Stadium ile siku pia tulikuwa tuko wengi. Tulitoka kwa stadium na huzuni tukaenda hivyo hivyo. Lakini Mola tunasema asanti sana, tumeichukua.
Mjomba, siku ya leo hebu tuongelelee kitu tunaita zawadi hewa.
Zawadi hewa. Zawadi hewa ipo, lakini ya kwanza kwa sisi mashabiki, zawadi hewa haipo sana. Juu kwanza tumekuwa number 1 kwenye ligi. Ya pili tumeilift ile, tumeinua ile kikombe. Mimi mwenyewe nimepiga picha na ile kikombe.
Tokeni hapo.
Zawadi hewa sana sana sasa iko kwa wachezaji. Wachezaji FKF imesema hakuna zawadi. Lakini najua kwa hii serikali mpya na Babu na Mwamba na hata kina Nick Mwendwa wameona watafanya juu chini wazawadishe hawa wachezaji hata kama si leo, lakini hapo usoni. Juu kusema kweli hawezi cheza hizi game zote alafu natoka na kikombe tu. Afaa kitu kwa mfukoni ama zawadi.
Toka tu mkono mtupu. Na mara nyingi huwa anasema kuwa mkono mtupu
Yes. hailambwi. Yes. So kwa timu ya Gor nashukuru sana kwa ofisi, najua wamefanya juu chini, wamepatia ma players hapa na pale vitu.
Sasa
Lakini kwa FKF tunaomba hapo usoni kutakuwa na kitu watusaidie wachezaji wetu.
Aise, tukikunja kunja jamvi, zile harakati za kukunja jamvi, ningependa kujua matarajio yako msimu ujao Gor Mahia.
Msimu ujao naweza omba sana Gor Mahia ichukue wachezaji hodari kuliko wale wako saizi, ama wale wako saizi wapate wale wanaweza wasaidia vizuri, ili tukienda Continental kwanza tuweze ku contain ama ku maintain hii ligi tushinde tena. Tukienda Continental tukue finali. Na sisi, mimi binafsi, mimi nimefuata Gor, tumekuwa Dar, tumekuwa Rwanda, tumekuwa popote. Wakisema Ethiopia tunaenda, wakisema Egypt tunaenda. So hamna wasiwasi. Wagor wajua kuna mashabiki, na sisi msimu ujao watuletee wachezaji Si ati hao si hodari wameshinda, lakini wengine wa kuongeza nguvu hapa na pale.
Toka hapo ehe.
Yes.
Sasa ukiangalia vizuri unapata kama wakati mechi ulikuwa umeisha, mashabiki walikimbia wakaingia ndani ya uwanja.
Hiyo ni kawaida.
Unajihisi ya kuwa tuko na ulegevu katika ile hali ya kudhibiti hao mashabiki?
Hakuna uelegevu. Ile kitu iko. Ukiangalia hata zile mpira za nje, uende Brazil, uende Ujeru, uende Uingereza, kawaida kushinda huwa kuna ile shangwe inaleta.
Naam. Aha.
Ile shangwe inaleta. Na hiyo shangwe inazidi hata ile security, watu wanapita, watu wameingia kiwanjani. Hakuna madhara yote wamefanya, wamesherekea vile wanatakikana, wakafanya vile ilivyo, wakatoka. Kikombe watu wakainua wakaenda. Si Kenya mara ya kwanza mashabiki kuingia kwa kiwanja.
Naam.
Ujenzi wa stadium inafanya mashabiki wanaweza ingia kwa kiwanja. Unaona nchi zingine ile sakafu ile imewekwa mpaka juu pale, ile sengenge watu hawezi ingia, lakini Kenya
Kwa hiyo unajaribu kusema kuwa wahandisi ndio walilegea katika ile hali ya kuweka miundo msingi wa uga wa Kasarani ama?
si kuelegea pase. Kuingia kwa kiwanja mimi sioni kama kuna shida kabisa.
Aha.
Ni ile kitu unaweza fanya ukiingia kwa kiwanja. Unaweza sherekea vile tuko hapa saa hizi, tumesherekea, tunaondoka.
Ah.
Kikombe inapeanwa, tunaona hivi tuko ndani ya kiwanja tunaenda. Hakuna ati mtu ameibiwa, hakuna ati mtu amepigwa nini nini.
Naam.
Hiyo ni kawaida. Kwa mfano, mashabiki wakuja wakiwa milioni 1 kwa mfano.
Aha.
Stadium imejengwa inaweza chukua watu 100,000.
Naam.
Unaona?
Naam.
Polisi wameletwa pale, polisi 1000. Hawezi contain wale mashabiki.
Itakuwa ni balaa.
Itakuwa ni balaa. Wataingia. Mashabiki pale pia wana heshima. Hawajakuja pale kupiga mtu, wamekuja kushangilia, wamekuja kusema vitu zao na wanaenda zao vile imefanyika leo. Kumekuwa na hitilafu yote? Hamna. Wamesherekea, wameimba, wamesema vitu zao, wamepiga raundi kwa kiwanja, malaps, wakaenda. Kusherekea tu. Hiyo ni hali ya sherehe, naweza sema hivyo. Sioni kama kuna shida.
Tuvuke mpaka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kati ya Yanga na Simba aisee.
Yes. Yanga.
Kwa nini Yanga?
Young Africans.
Kwa nini Young Africans?
Young Africans ndio ukiangalia saizi kwa historia ndio karibu wafikie Kogalo. Kidogo tu. Wamecheza finali hawajashinda.
Lakini si kuna wengine wanasema kuwa Yanga wamewapiku Kogalo, wako mbele.
Hawajapita Kogalo. Kupita Kogalo ni kuwa watakuwa wamechukua ile kikombe. Wajainua kikombe yote. Wamefika hapo lakini bado.
Naam.
Yes.
Sasa nimeshukuru sana.
Shukran.
Asante.
Kogalo hoye.
Umesema unaitwa nani?
Duncan Odima.
Duncan Odima.
Asante.